Bwana, heka heka za uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zimetamatika kwa Tundu Antipas Lissu kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa muhula wa miaka 5, kwa muhula mmoja wa miaka 5 ambao anakwenda kukiongoza chama hicho. Uchaguzi ambao umefanyika for almost moja nzima, yani inamaanisha kwa sababu umeanza jana asubuhi na ukatamatika leo asubuhi tarehe 23 ndio umetamatika kwa msimamizi wa uchaguzi kutangaza matokeo kwamba Antipas Lissu ameshinda kwa asilimia 51.5 dhidi ya mgombea wake ambaye alikuwa ni mwenyekiti ambaye amekiongoza chama hicho kwa zaidi ya miaka 20 na namzungumzia Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa baada ya uchaguzi huo mambo yamekuwa ni mengi sana, kila mtu akizungumza kwa nafasi yake, lakini kitu kikubwa watu wengi wamefurahishwa na the way ambavyo Mbowe ameyapokea matokeo na kutokuwa na kinyongo chochote kwa Lissu na kuahidi kwamba atashirikiana naye na hawazi hata kuhama chama kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wametoka mbali na chama. Ikumbukwe kwamba mtu wa kwanza kabisa kuongoza chama hicho alikuwa ni muasisi Mzee Mtei, baada yake akaongoza chama hicho, lakini baadaye mtu wa tatu kuja kuongoza chama hicho alikuwa ni Freeman Mbowe ambaye amekiongoza kwa zaidi ya miaka 20. So Tundu Lissu anaingia hapo akiwa kama wa nne kuongoza chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa mwanaharakati lakini pia wengi wanamuita dada wa taifa namzungumzia mwanadada ambaye anaishi pale California nchini Marekani, Mange Kimambi. Ameonekana akiposti video akiwapongeza Chadema kwa hatua ambayo wamefikia, akidai kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao hajawahi kufuatilia uchaguzi wa chama chochote, si CCM wala si Chadema, lakini uchaguzi wa Chadema safari hii amekaa macho kuhakikisha kwamba anajua nini ambacho kinaendelea kwenye mkutano huo, na amefurahishwa na the way ambavyo Chadema wametake attention, wamechukua attention ya watu wengi sana kuwafuatilia bila uwepo wa wasanii wowote. Yani hakukuwa na msanii yeyote mkubwa wala mdogo, ni zaidi zaidi walikuwepo wafuasi na wanachama wa Chadema ambao walikuwepo kwenye mkutano huo, lakini vyombo vya habari pamoja na watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia mkutano huo kwa karibu, licha ya kwamba hakuna macelebrity ambao wamealikwa kwenye mkutano huo. Sasa limeonekana kama ni dongo hivi kwenda kwa Chama cha Mapinduzi ambao wamefanya mkutano wao wakishirikisha wasanii wote wakubwa wa Tanzania akiwemo Diamond, Harmonize, Rayvanny, Alikiba, Nandy, Jux na wasanii wengine wakubwa ambao walifika. Licha hivyo tu pia walishirikisha wasanii wa Bongo Movie na vitu vingine kama hivyo. So kauli ya Mange Kimambi watu wengi wamechukulia kama ni dongo kwenda kwa CCM ambao walifanya uchaguzi wao nao weekend hii iliyopita na kuwapata viongozi wao. Lakini pia kwa upande mwingine aliyekuwa wakala wa Tundu Lissu Godbless J Lema ambaye ndiye alikwenda kuhesabu kura za Tundu Lissu kuhakikisha kwamba anajua kwamba Tundu Lissu amepata kura ngapi, umenielewa eh? Lakini Boniai ambaye ni Boniface, meya wa zamani wa Kinondoni, meya wa zamani wa Kinondoni naye alikuwepo kwa upande wa Mbowe kama wakala wake kwenda kuhesabu, lakini mwisho wa siku Godbless J Lema akaibuka mshindi kwa upande wa mawakala kwa sababu yeye ndiye aliyehesabu kura za Tundu Lissu. Sasa Lema ameulizwa na waandishi wa habari juu ya mchakato wa uchaguzi na kusema kwamba uchaguzi umeenda mzuri, ulikuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa na dosari ndogo sana ambazo viongozi wapya wanaweza wakazifanyia kazi. Umenisoma vizuri eh? Lakini akienda mbele zaidi akasema kwamba uchaguzi huu unamaanisha kwamba Chadema imeshinda, lakini sio tu Chadema imeshinda, demokrasia pia imeshinda. Ikumbukwe Godbless Lema alitangaza mapema sana kwamba yeye anamuunga mkono Tundu Lissu na anatamani Tundu Lissu ashinde nafasi hiyo, na ndo hicho ambacho kimekwenda kutokea. Lakini watu wengi walisema kwamba endapo Tundu Lissu atashinda uwenyekiti wa chama cha Chadema, basi huenda Godbless J Lema akawa katibu mkuu wa Chadema. kwamba atachukua nafasi ya John Mnyika. Sasa baada tu ya matokeo hayo, ni nukuu kutoka kwenye posti ya X, I mean Twitter zamani, Ya ukurasa wa Godbless J Lema akisema kwamba hii kazi siwezi hata kidogo. It's not my job either my area. Ninafurahi kuwa mwanachama huru. Leadership is not a title. Hiyo ni kauli ya Godbless Lema akimaanisha kwamba hawezi kuwa katibu mkuu wa Chadema. Hii ni baada ya minong'ono kuwa mingi ya Lema kuhusishwa kupewa ukatibu mkuu wa Chadema. Kwa hiyo hapo maana yake ni kama ameukataa rasmi uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika nafasi ya ukatibu. Hayo ndio ambayo yanajiri baada ya kupatikana kwa mshindi wa nafasi ya wenyekiti Chadema, makamu mwenyekiti, lakini pia kwa upande wa mtu ambaye watu wengi walikuwa wanahisi labda angetaka kuwa katibu wa chama hicho. Hii ni A Digital, endelea kufuatilia update zetu ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa.